Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa kwenda katika kikosi hiko cha Young Africans kwa ajili ya msimu unaokuja. Tumefanya mazungumzo kidogo na nyota wa zamani wa Young Africans Ally Mayai, anasemaje? Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kwenda kuitumikia timu ya Young Africans, wachezaji mbalimbali. Makambo limekuwa ni jina ambalo kila kona ukipita anahusishwa kwenda huko, na kuna nyota wengine wa kigeni. Hebu tumsikilize yeye anasemaje, pengine Young Africans wafanye maboresho zaidi kwenye kikosi chao, nafasi zipi?
Kikubwa kwanza ni mahitaji ambayo kocha ndio benchi la ufundi ndio huwa linafanya analysis. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni kweli kwamba pamoja na kwamba ndio kwa misimu hii misimu miwili mitatu kumekuwa na maingizo mapya ya hapa na pale yamefanyika mara kwa mara, kitu ambacho kikapelekea kwa takriban kwa msimu mmoja, sio msimu miwili, takriban misimu mitatu, yani timu imekuwa ikitegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na sio muunganiko wa kitimu, ambao mabadiliko haya ya usajili wa mara kwa mara yamepelekea mara nyingi sana timu kurely especially magoli kufungwa au kutengenezwa kutokana na uchezaji, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance. Kwa hiyo ukiangalia katika maeneo, hapana shaka bado eneo la ushambuliaji ni moja kati ya maeneo ambayo bado yanaonekana kuwa na uhitaji, kwa sababu siku zote timu ambapo inapokuwa ina perform, kama kuna mchezaji fulani ndio alikuwa kiongozi wa kuperform, basi yoyote atakayeingia baada ya mchezaji huyo hufananishwa na mchezaji aliyeondoka. Yaani ni sawasawa na Barcelona pale leo hii, au kama ilivyokuwa Real Madrid wakati ule pale Cristiano Ronaldo anaondoka. Kwa hiyo mchezaji yote striker aliyekuwa akisajiliwa alikuwa analinganishwa na Cristiano Ronaldo kwa sababu ndio alikuwa na perform. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa tangia ameondoka Amissi Tambwe na Heritier Makambo, bado hajaonekana kupatikana striker mmaliziaji ambaye anaweza kuwa anatumia nafasi, kwa sababu katika mechi za hivi karibuni especially katika msimu huu changamoto haikuonekana kwamba ni kutengeneza nafasi, nafasi walikuwa wanatengeneza, lakini matumizi ya nafasi hiyo yameonekana kuwa changamoto.
Naam.
Kwa hiyo wameingia kina Yakuba, wameingia hao kina Fiston, lakini bado kina Ntibazokinza, lakini bado changamoto hiyo ya katika eneo la kumalizia bado imeonekana kuendelea kuwepo.
Naam. Makambo huyu bado anahusishwa kurejea Young Africans, lakini kuna wachezaji wengine pia wa kigeni kama Mayele pia anahusishwa kuja Young Africans. Unadhani ni wachezaji ambao wanaweza wakaibadilisha safu ya ushambuliaji ya Young Africans?
Sasa Makambo advantage alionayo ni kwamba ni mchezaji ambaye ameshacheza pale katika kikosi cha Yanga, kwa hiyo anaijua, anajua tamaduni, anaijua Yanga. Ni miongoni mwa vitu ambavyo sometimes huwa vinasaidia mchezaji kuwa na confidence kutokana na performance aliyokuwa nayo wakati ule. Hata kama kule alipokwenda Guinea Horoya hakuwa regular player, yani hakuonekana kuwa na uhitaji, na ndio sababu akapelekea kuvunja mkataba. Lakini hata Mayele kwa rekodi zake ndio ameonekana kuwa na uwezo huo, lakini sasa unajua sometimes pia huwa inategemea na program ya kocha ambazo huwa zinaendana na wachezaji. Unajua program ya kocha huwa inabadilisha style of play. Kama kocha unamchukua kwa mfano, ukiangalia ni kubwa difference ya Simba. Ukiangalia Simba makocha wamefanya mabadiliko, makocha watatu katika kipindi cha misimu mitatu minne, lakini hapajakuwa na mabadiliko kwa sababu program za makocha wote zimeonekana kushabihiana, na ndio sababu unaona hapakuwa na mabadiliko ya wachezaji. Kama alivyokuwa akitumiwa Chama, hivyo hivyo amekuwa akitumiwa hivyo hivyo, Mzamiru amekuwa akitumiwa hivyo hivyo, umeona Miquissone amekuwa akitumiwa hivyo hivyo, hata kama kocha anabadilika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea kuwa na muendelezo wa kile ambapo watangulizi wao walikuwa wanafanya. Kwa hiyo hata kwa upande wa Yanga hali kadhalika, miongoni mwa vitu ambavyo pia vinatakiwa kuangaliwa ni kuwa na program za kocha. Kama program zinashabihiana, mara nyingi performance ya mchezaji huwa haibadiliki, inaendelea kuwa vile vile.
Naam. Vipi kwa Makusu? Ni mchezaji ambaye pia amekuwa akihusishwa sana kuja kwa wananchi. Ni aina ya wachezaji ambao wataongeza kitu kwenye squad?
Of course sasa Makusu ni aina ya mchezaji ambaye of course ni naye ni anaonekana kuwa na speed, ni fighter, ni mpambanaji, lakini sasa hapo bado mzigo wote bado utaendelea kubakia kwa kocha kutokana na approach ambazo kocha anazitumia, kwa sababu Nabi ameonekana ni aina ya kocha ambaye anapenda wachezeaji wa mpira, watu ambao wanauchezea mpira. Ndio sababu unamuona hata amembadilisha Faisal kumweka pale kuwa kama second striker, Zawadi Mauya kumuongezea uwezo kuwa na confidence ya kureceive mpira, kufanya opening kwenye sehemu ya defense na kuutoa mpira katika safu ya ulinzi kuupeleka Mpira sehemu salama ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaainisha aina ya mpira. Kwa hiyo kwa Makusu inategemea na namna ambavyo Nabi atamdefine, lakini uhitaji wa watu ambao wenye spidi katika timu huwa upo, lakini pia uhitaji wa watu ambao wana uwezo wa kumiliki mpira upo, hasa ukizingatia kwamba timu inakwenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa msimu unaofuata. Kwa hiyo obvious mchezaji yote atakayesajiliwa sio anatakiwa kuangaliwa kwamba akidhi vigezo vya kucheza ligi kuu, hapana, anatakiwa kukidhi vigezo vya kupambana katika mechi dhidi ya Al Ahly, mechi dhidi ya AS Vita, mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi dhidi ya Wydad Casablanca na vilabu vya namna hiyo. Kwa hiyo wachezaji wanaotakiwa kusajiliwa ni wale ambao wanakidhi kuweza kushindana katika viwango vya mechi za kimataifa.
Kuachana na Lamine Moro, unaonaje pengine na hii ni nafasi ambayo pia inatajwa huenda Young Africans wakaifanyia marekebisho kwa kumwondoa beki huyu wakati?
Sasa Lamine Moro hata katika mechi hapa katikati, hizi mechi ambazo wamekuwa akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amecheza na Dickson, wameonekana kufanya kazi kuwa na muunganiko, ingawa bado uwepo wa Lamine Moro ulikuwa unaonekana, na hasa kwenye mipira ya juu, aerial balls, na hata kuna maeneo mengine eneo la commanding, kwa sababu unajua kwenye safu ya ulinzi huwa lazima kuna pia kuna haiba, ile haiba ya kucommand na especially kuwaelekeza wenzio, ni miongoni mwa vitu ambavyo Lamine Moro hata ndio kuna wakati pia huwa anafanya mara nyingi sana unnecessary fouls. Unajua kuna foul za lazima na kuna foul zisizokuwa za lazima ambapo unafanya unnecessarily. Ni miongoni mwa makosa ambayo amekuwa nayo Lamine Moro, lakini kwa pale, kwa sababu safu ya ulinzi huwa haina complication sana, sasa inategemea maana yake Lamine Moro kama hivyo ilishawahi kuzungumzwa kwamba yeye ndio ana utashi wa kutaka kuondoka. Sasa kama ni kweli ana utashi wa yeye kutaka kuondoka, hapo hakuwezi kuwa na sababu nyingine, kwa sababu mtu mara nyingi kama anakuwa anaona kuna sehemu anaweza kwenda akawa na manufaa zaidi, huwa kumzuia kunaweza kawa kuna madhara baadaye, lakini bado ni mchezaji ambaye uwepo wake ulikuwa una mchango, ingawa sio bado hajatengeneza dependency ratio, bado hajatengeneza ule utegemezi mkubwa wa kiasi hicho, kwa sababu bado kina Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job wameonekana kuweza kuifanya ile kazi, ingawa sio kwa kiwango pengine kikubwa kama ambavyo Lamine angeweza kuwa anatoa mchango huo.
Naam, ni mkongwe Ally Mayai Tembele huyo nyota wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Maoni yake kuhusiana na squad ya Yanga, yeye anadhani maeneo yapi ambayo pengine ni yanatakiwa kufanyiwa kazi sana. Tunajua kwamba saizi ni vita kubwa ya usajili. Umemsikia na maeneo ambayo ameyazungumzia Nasri.
Ya, nimemsikia na ukiangalia sehemu ambayo amegongelea msumari kabisa kabisa ni eneo la finishing. Kwamba Yanga anahitaji mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kumalizia mipira ambayo inatengenezwa na wachezaji wenzake. Na ukiangalia ni kweli Yanga ana hilo tatizo, wamejaribu kuleta wachezaji tofauti tofauti kwenye vipindi tofauti tofauti, lakini wengi wameshindwa kuifanya hiyo kazi. Unakumbuka toka aondoke kina hawa kina labda Tambwe, sijui huyu ambaye anahusishwa kurudi tena saizi Makambo, wamepita kina Sapong, wamepita kina yule
Makambo.
Fiston.
Fiston, hata ule msimu uliopita amepita yule Mkongo Molinga, alipita na wengine Ikpe.
Molinga. Ipe.
Unaweza kuona ni kama wachezaji watano mpaka sita wamepita, lakini wameshindwa kuifanya hiyo kazi ya umaliziaji. Na inawezekana labda watu wanawaona viungo wa Young Africans hawatengenezi mipira ama hawana ubora, lakini kama unakuwa unacheza sehemu ya kiungo alafu target man wenu hana huo uzuri wa hivyo, anakuzidishia hata wewe kazi ya kufanya. Lakini kama timu mnakuwa mna target man mzuri, maana yake ni kwamba anawarahisishia hadi viungo, anawarahisishia kazi viungo wako, ana uwezo wa kuwalink up vizuri labda, lakini ana uwezo wa kuzitumia nafasi vizuri ambazo anatengenezewa na viungo na au viungo wa timu husika. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kama watapata target man mzuri, inawezekana hata wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la viungo kawaona wame step up viwango vyao na numbers zao zikaendelea kuwa kubwa. Unaweza kuona labda Yakubason kwa msimu huu hajaweza kufunga magoli 10 labda na kuweza kuassist magoli 10, lakini kama atakuwa anacheza na partner ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia nafasi na kuweza kumtengenezea yeye, usikute msimu ujao labda akaweza ku contribute zaidi ya magoli 20 kwenye ligi peke yake ama na kujumlisha na Azam Sports Federation. Kwa hiyo inawezekana kama Yanga wakipata target man mzuri, timu nzima kwa ujumla waka step up viwango vyao.